So mimi naona kitu ambacho chanisumbua sasa promotion na muziki wangu.
Mm.
Zamani ninasema sijui kama nilifunzwa vibaya, maanake mimi tayari kutoka kwenye muziki kuhit, mimi hata sikutoa hata shilingi, muziki wangu tayari uli move, yani watu walichukua muziki wakaupromote lakini kwa sasa siwezi kwa sababu majukumu mengi, alafu kama nilivyokuambia mwanzo sijapata usaidizi fulani.
Mm. Mm. Ah. Mbona? Mm. Hello, you are watching VEUSHLY TV na leo niko na msanii mkongwe ESCOBA aka babake mwenyewe. Najua mnamtambua sana kwa nyimbo mingi hizi zenye alikuwa akipiga na bado anapiga hizo. Nitakuwa napiga story na yeye and kindly keep watching. Mambo?
Mambo fresh vipi?
Poa, uko aje ESCOBA?
Mimi niko chonjo, niko fresh, niko poa.
Mm.
Mimi ni mzima.
Mzima. Maisha yanakupelekaje?
Maisha nasema nashukuru Mungu kwa sababu cha msingi kwanza ni kuwapata msosi wa kutia ndani bila kuombaomba watu.
Mm.
Sasa mimi nashukuru na bibi yangu ambaye anifanya mpaka napata chakula, niko na mtoto wangu wa kike anasoma vizuri.
Mm. Mm. Mm.
So kuhusu life nashukuru Mungu niko poa. Yeah.
Kwanza najiita ESCOBA babake. Hujai tuambia, hujai malizia kama ni babake nani? Si tunajua tu ESCOBA babake, babake amalizi.
Yeah. Babake, unajua babake ni general tu. Lakini mimi naitwa babake Matilda.
Eh.
Niko na dota yangu naitwa Matilda.
Mm.
But babake sikuweka kwa sababu kwamba ati nitakuwa babake mtu, but ilikuwa ni kama signal fulani tu ambayo kwani unajua hata siku hiyo mara kwanza na hiyo jina naipata ni watu ndio walinipatia kwa sababu ya nyimbo yangu moja inaitwa Mina.
Mm. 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 Oh.
Ilipoanza ile nyimbo, unajua intro unasema ESCOBA babake.
Oh.
So ile babake nilika kama pause. Hata ningesema ESCOBA yo.
Oh.
Ningesema ESCOBA babake. So ile babake niliposikia pale watu wakasema sasa ESCOBA babake, wakaunganisha ki and that it slogan ya
Inakuwa sasa kama slogan yako yenye mtu akikuona anajua tu ni babake.
kabisa.
Nashangaa ESCOBA babake na tujui ni babake nani huyu.
Babake nani?
Maybe kaka Said bado ako na ule utapeli na uongo ama aliacha bado?
Naweza sema kwa sababu baada ya nyimbo kutoka nilipata story kwamba alikasirika sana kwanza hiyo nyimbo, kwa sababu ni kama yani alifeel huyu jamaa ameniimba, alafu vile ambavyo yajulikana kule Mariakani, sio kila akienda watu wana finger point, ndio yule ndio yule ndio yule kuta sasa.
Mm. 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 So ilikuwa story ya ukweli?
Hiyo ni true story, hiyo ni true story.
Thought ni waandishi, imagine.
Hiyo ni true story, lakini sasa sema kule mwisho mwisho ndio ilibidi niongeze uandishi ili story iishe, but from verse 1 mpaka hiyo verse 2 yote hiyo ni true story.
For real. Mm. Mm.
Bye.
Watu wanadhania tu ni song.
Lakini I hope saizi ameacha, sijui, lakini kama ameongezea ama ameacha, siko na uhakika.
Mm. Mm. Yeah. Ya, tumeona Dek kumekuwa na shows mingi sana na maybe wewe kwa upande wa show ulikuwa show kwa upande wako zilikuwa aje?
Naweza sema hazikuwa nzuri sana vile, si kama zamani, kwa sababu show saizi zinakuja za kuna hizi show za county,
Mm. Mm. Mm.
kuna kama moja ilifanyika pale Mama Ngina, show ya county ile ya kuvuka mwaka.
Mm. Mm.
Kuna show ya county ambayo ilifanyika Kilifi pia, unaona.
Mm.
So zile hizi shows siku hizi unajua kwa kwamba mpaka muweze kujuana na wale maorganizer, kuwa close na wao.
Mm.
Alafu sasa hivi pia wameleta siasa nyingine ambao wanasema kwamba oh, sisi tunajaribu kutoa platform kwa wasanii wadogo, wale wasanii wa zamani unajua washapiga show nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, tukamwambia sasa hizi tukwenda hivi sisi mpaka tuungane sisi wote kitu kimoja. Ukiniweka mimi msanii wa zamani na msanii yule ambaye anachipukia, tukimerge ama tukiingia na fresh, tunaweza tukasaidiana, kwa sababu kuna vitu najua nilijua nyuma na yeye hajui, unaona, sababu yeye bado yuko on the way kufikia zile level sisi tulifika, unaona.
Mm. Yeah, ajui. Mm.
So atafika pale na hatutaki pengine yeye afike pale aanze kudrop ama nini, tunataka aende mbele, so asimake zile mistakes ambazo sisi tulitengeneza.
Yeah. Mm.
So lazima tuonane na wao, unaelewa, ndio sisi pia tuweze kufanya mziki kama wao.
Yeah. Mm.
Tukimerge sisi pia tunaenda na time, unajua mziki una change na wao wasanii ndio wana change mziki wao.
Yeah.
Sasa hizi tunacheki hizo beats, ma afro beats nini, mama piano imekuja.
Mm.
So hizo ngoma mpaka ujue jinsi zinapotengenezwa, mpaka muanze kukaa na watu ambao wanatengeneza hizo beats, unaelewa, mna link up na kazi inakuwa fresh.
Mm. Yeah. Na wewe yeah.
So shows tuseme nilibidi tuanze kuorganize show zetu sisi wenyewe. Nilishika na msanii fulani anaitwa Shepherd kutoka Likoni, tukaorganize show na tana pelekwa poa sana, kwa sababu najua sisi, mimi kitu ambacho naamini kwamba mimi muziki wangu umeshika sana mitaa.
Mm. Mm.
Unaona mitaa huko, kama ni Mariakani, kama ni Kaloleni, kama ni Kilifi, hata nikiingia kama ni klabu hivi wasee wanakuja.
Mm. Mm. Mm.
So watu walikuja, sababu tulikuwa na show kama tatu nne hivi huko Mariakani, Tuko na show Mariakani, tukaenda show Kaloleni, unaona, tukaenda show Kukunda, lakini mbele huko hivyo deep kidogo.
Mm. Yeah.
Unajua sisi tunalenga kule deep kwa sababu kule deep kuna wale mashabiki ambao wanapenda usanii, wanapenda wasanii, wanapenda nyimbo zetu, lakini hawana ile nafasi, unaona.
Hawajaifikiwa.
So tunalenga kule, tunaweka show, tunatafuta klabu ambayo ni nzuri, tuna invest, tunaweka show zetu na tuna make pesa na tunapata faida.
So ulikuwa kwa hizo ma shows pia, like ulikuwa busy.
Niko kwa hizo ya kiasi ya.
Na pia tumeona kuna hii track mpya yenye umetoa ya Pesa na Pombe, inafanya vizuri sana pale Boomplay na watu like wamepokelea sana vizuri.
Nashukuru sana.
Maybe like to expect mambo mazuri mwaka, ama umetupangia EP, album ama vitu kubwa kubwa tu hii mwaka?
Yeah. Ya, kuna vitu vinakuja kwa sababu unajua mziki mimi kwangu ulikuja kwa mgumu kwa sababu nilikuja kosa support. Unajua maisha, nilipoanza mziki nilikuwa niko peke yangu, niko single, so nakuta nikipata pesa naziregesha tu kwa mziki kwa sababu sina other uses. So nikaja nika grow, nikawa sasa niko na family, nakuta niko na mtoto, niko na wife. Sasa pesa nikipata za show naanza kuziganya kama mara mbili tatu, kuna mtoto cha shule, kuna nini. So ile pesa ikawa hainitoshelezi, so ni lazima nipate support.
Support.
Unaona kama vile ndugu zetu Tanzania, unaona wamesainiwa, wanapata support kutoka kwa mwingine WCB, kwa sababu once msanii ana support kufanya kazi zake pia inakuwa easier.
Yeah.
Unaona akili yake mara nyingi ana focus na kurekodi, lakini naweza sema kwetu huku support iko, lakini yaenda kwa watu binafsi fulani fulani, unaona.
Yeah.
So kama mimi tayari sijapata support hiyo, lakini nashukuru kuna watu ambao nisha kuja approach. Kama uliangalia video yangu ya Daily, kuna ngoma nilitoa last year inaitwa Daily, nikatoa video na hiyo video nilisimamiwa na jamaa mmoja, unaona, ni sponsor na nilifanya video. So yeye maelewano mimi na yeye ameniambia kwamba mimi nikitoa audios yeye atakuwa anisimamia videos. So hata sasa hizi hii ngoma sasa nimetoa Pesa na Pombe, sasa tunapanga video yake, nimeongea naye tuone vile tutashoot video, unaona. So kwa sasa mimi niko katika kutoa singles, maybe nikijapata strong, yani unajua nipate support yani ile ya nguvu, ndio naweza nikasema acha nifanye EP, kwa sababu EP ni kazi kubwa. EP ni kwamba si kurekodi tu, EP ni kurekodi na ujue jinsi gani utakaofanya tour, uitembeze ile EP ndio iweze kuuza, kwa sababu ukipromote kitu ndio watu watakijua, then wataanza kukufollow, kama ni Boomplay, ni popote pale, unaona, ni YouTube, yeah.
Yeah. Yeah.
But for now nataka kudeal na singles. Nimetoa single ya kwanza hii, nataka kushoot video.
Singles.
Kuna single nyingine nafaa nishirikishe baba mdogo fulani, nitoe video pia hivyo hivyo, but yeah, ndio hiyo collab napenda kufanya.
Collabos pengine ya nani pengine ama msanii nani mwenye unategemea kufanya na yeye?
Yeah, hiyo yani within ni hapa hapa Kenya, si ya nje, na hata ni jamaa fulani tu kutoka huko pwani pia, yeah, but siwezi kutajia jina kwa sasa.
Haina shida. Na pia tumeona mara mingi sana unafanya collabos na wasanii wa wanaume yani. Haufanyi mostly na madem. Ama ushaifanya na dem kweli? Maybe mara moja moja,
Dem mara moja, mara moja, tuwe mara mbili, naweza sema mara mbili.
mara mbili. Na wasanii eh,
Kuna Mamidi, alafu kulikuwa na ule Megc wa zamani kama unakumbuka. Huyo ni wa kitambo sana, hata sio alipotelea wapi.
simjui. Simjui.
Nani wa kitambo sana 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 sana, anaitwa Megc, alikuwa yuko Nairobi, hapa akaja hivi Mombasa, tukaonana na mimi yeye na CLD, tukafanya kazi moja.
Mm, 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 mm,
Okay, mimi nasema sijui, but ni kulingana maybe na maudhui yangu, nyimbo zangu, but pia hilo jambo nimelikalia, kuna vile natamani pia kufanya kazi na msanii wa kike.
mm, eh, mm, mm,
Kama nikijapata chance ya kufanya na kuna msanii wa zamani pia mwenzangu kama Nyota Ndogo, experience sana yule Nyota Ndogo, msanii mzuri sana.
eh, mm,
So naomba nipate chance kufanya kazi hata kama ni moja, na mimi nitakuwa kazi nzuri sana.
mm, mm.
Unaelewa?
Eh.
Yeah.
Tumeona kuna wasanii wa kike wengi sana huku Mombasa, tunaona kuko na Nasha, kuko na Dasa, like wasanii wa kike sahii ni wengi.
Dasa, yeah, Dasa mzuri.
Maybe unapenda kufanya kuplan na yeye kazi ama umetamani kufanya na yeye kazi juu naona umetaja tu wasanii wa zamani, Nyota Ndogo mwenye ungependa kufanya kazi na yeye.
Yeah. Wako kama huyo Dasa umemtaja ni mzuri sana.
Mm, mm,
Ni msanii ambaye anafanya vizuri na yuko na melody nzuri.
mm, mm,
So ikitokea chance tufanye kazi pia itakuwa fresh sana sana.
mm. Haujai approach?
Bado sijamapproach kwa sababu sijapata hizo ni penyewe unajua wasanii wengine wako na manager, wengine wako tu peke yao.
Mm, mm, mm,
But kusema tu kweli sasa kudanganya, bado sijamapproach na hata sijaongea na manager wangu ambaye ni J Crack, nimuulize maybe mwambie kama atafuatilizia.
mm,
But
mm.
Bado.
Bado.
So kuna kauli yako yenye ulitoa pia Facebook ukasema hawezi fanya show, unaweza fanya show yenye kiingilio ni 100, na imeonyesha kukera sana mafans wako pale Facebook na pia wa YouTube na kwa mitandao yote kwa jumla. Maybe like wa mafans wameona like umejidharau kusema like unaweza fanya show yenye kiingilio ni so. Maybe unaweza sema nini kuhusu hiyo?
Naweza sema kwamba hapo okay, kwanza nitakurekebisha kidogo kwa sababu siku hiyo hata nimeandika hiyo, hata sikuandika, nilifanya interview kama vile ninafanya interview na nikamwambia jamaa kwamba show, unajua miaka imeenda kama nilivyokuambia, tulianza muziki zamani, tumekuwa tumegrow na lazima tuonyeshe kwamba sisi pia ni watu wa wasanii wakubwa, tusijiweke chini chini ama tujiweke chip chip na haitapendeza. Ndio maana yule jamaa aliponiuliza kwamba we show zako za panga za show za ngapi, nikamwambia mimi bwana, show mimi nikipanga show yangu naweka 200 the least. Una regular, kiingilio ni 200.
Kiingilio.
Yaani hiyo ndio bei ya mwisho. Mambo ya 150, 100, 100 hiyo tulifanya zamani. So lazima tupande ngazi, unaelewa? Sawa, kuna maisha, unakwambia maisha magumu nini, lakini pia lazima tuangalie pia sisi wasanii tuna grow, kwa sababu kama simu za pana na watu wakanunua wakala. Unaelewa? So mpaka tuwe tight, tuweke vitu vyetu. So nikiweka 200 kwa mlango, ama kama mtu atanilipa mimi sasa cash money, unaelewa? Anipe pesa yangu ya show, anilipe kwa mfano 150,000 ama 200,000, ananiambia Escobar, vipi kuna show mahali fulani nataka nikulipe kama laki. Basi tutaelewana, tuta sign agreement. Kwa hivyo maanisha yeye kule hata akiweka kwa mlango 100 ama 150 ama hata 50 ama hata eke bure, mimi sifai kuargue kwa sababu tayari nishalipwa pesa yangu. Unaelewa? Sasa hivyo ndivyo nilivyomaanisha mimi kwamba mimi nikilipwa ile pesa ambayo nahitaji, hata mtu akiweka kwa show 100 ama whatever amount ataweka, it doesn't matter to me.
Haikuaffect.
Haini affect.
Mafans ndo walidhania maybe like waliona unajidharau, unajidhalilisha, unafaa kujiweka some standard hapo.
Hawa. Ndio hivyo sasa waelewe. Sasa ni kwamba hiyo standard sisi wasanii wakongwe lazima tujiheshimu ndio watu watuheshimu. That's why mimi nimeweka hiyo standard. Bango mbili mlangoni 200. Kwenda mbele sasa itakuwa 300, 400, 500 kuendelea.
Tuna expect ikuwe maybe 2K, 10K.
Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Hawa mashabiki wetu sana sana huku Coast, unajua sisi sema tuna wagumu, lakini pia hali zao sijui. Not unless unajua kuna club show na kuna pia kuna vilabu ndio pia vina vary. Huwezi linganisha club fulani na club nyingine.
Okay.
Unajua kuna club zingine ni za wewe mwenyewe unazijua zimekaa, yani ziko kimamtoni, yani ukiingia hapo club unajua kuna club volume, unajua kuna club ambayo yani inaingia tofauti tofauti, watu wanatoka sehemu za juu.
Za chini. Eh.
So kama hizo sasa unaweza ikata kama ni 1K regular, 2K VIP. Unaona? Lakini sasa 1K umeenda kuweka club kama ni Kilifi ama Mariakani uweke 1K, wale watu wa kawaida wote utawakosa. Kama huyu vipi ana wazimu yeye ajikuta kwani yeye ni nani? Yeye Michael Jackson.
Watasikizia nje.
Haya, apige show peke yake hapo ndani. Sisi watu wengine sisi ndio mashabiki wake. Sio kutenga watu kidogo.
Sasa unaenda kulingana na area vile iko. Like unasoma mafans vile wako kwa hiyo area, unafanya tu chenye una nini.
Iko ya wako area kabisa. Lakini sisi ni 200 sasa. Hapo 200 hapo ndio list. Kwanza hapo tuende mbele.
Na mostly tumeona shows huku pwani zinakuanga to deck mostly. Deck ndo tunaona shows ni mingi sana, tunaona variety, kuna Mama Ngina, Kilifi, Malindi, shows ni mingi. Maybe unaona wewe kama msanii mkonge, nini yenye mkongwe, sorry, mkongwe, nini yenye ina affect like inafanya hizi shows ziko sana deck than hizi other months?
Naweza sema ni kwa saizi, lakini zamani wakati wetu, kama unakumbuka, wakati wetu sisi ilikuwa tunapiga shows ikifika mwezi wa 4 tuna shows, mwezi wa 8 shows ni mingi sana. Alafu ndo hiyo Disemba yenyewe hatu Disemba yaanza mwezi wa 11 huko. Shows zaanza from huko November, za unapiga show mpaka Disemba unapita. Hata katika hizi Valentines kuna kwa kuko kuna shamba shamba. Sasa kulikuja kuka change, sijui kama ni uchumi ulikuja ukabadilika.
Yeah.
Unajua katika hii baada hii ya kulikuwa na hii corona nini. So mambo alikuja ka change from hapo.
Yeah.
Maisha kama magumu, watu wanaanza kufight kuhusu life, mtu atafuta tonge mdomoni maana yake njaa, watoto wanataka kula kwa nyumbani, hawaendi shule. So I think niyo life ili change kulingana na kwamba environment kumechange, unaona.
Alafu pia kukaja toka kuna wakati una kama Kilifi, Malindi, kulikuja toka story ya kwamba kuna watoto wadogo wadogo wanapotea, watoto wasichana wadogo wadogo sana sana ambao wanakuwa wanaingia kwa madisco nini, bado ni wadogo.
Kwa sababu ya shows.
So mambo ya disco kule yakaekwa X kidogo, mambo sasa saizi lazima mkiweka show mpaka hiyo ijulikana ni ya nini na ni vipi.
Kakata.
So sheria zikawa nyingi, maisha magumu. So naona kule kukabadilika badilika. Lakini naona sasa kuta change pia, naona vitu vimeanza anza. Kama umeingia katika kuna mtandao, nimeona kama Mombasa County wameweza kuweka hizo show zao saizi from April date fulani, August date fulani mpaka December, hizo hizo one week one week. So hizo pia zikianza kutaanza kuchangamka. Then niona vitu vitarejea to normal.
Unaona maybe we kama msanii inakuaffect hiyo kunyamaza hivyo for long, alafu show inakuja moja, nyamaza, show inakuja kama moja. Inakuaffect we kama msanii?
Yeah, mimi nasema ina affect kwa sababu unajua usanii ni mazoezi, yani mazoezi ni ile unafanya kila wakati. Okay, sana naweza kwenda studio kurecord nini, lakini pia kupiga show nafaa niende sana kwa sababu ili niweze kuwa creative. Kama show hizi zimeboa watu, nianze ku create show zingine. Na hiyo inafaa unafanya kila wakati. Ndio unaweza kupata ile creativity fast. Lakini kama unapiga show saizi moja ungoje miezi 4, unaona hai make sana.
Haita make.
Lakini tutafanyaje? Na hii ndio hali halisi tulionayo sasa hapa. Inabidi tuende nao vile vile kwa sababu organizers pia nao hakuna vile. Unaona wanalialia, mtu anaweza kuja show kwambia vipi na pesa fulani, unakuta hiyo pesa sasa mimi kweli na njaa. Lakini sasa nikichukua pesa mimi kulingana na mimi hali yangu pia nitakuwa najiregesha nyuma.
Haitakusaidia.
Heri nibaki na kile changu kidogo, lakini jina langu mimi heshima yangu niweke pale pale. So unaona sasa kupiga show zingine pia unakaa kwa sababu hutaki kuharibu
Jina.
Sasa hivyo.
Okay, wapo wengi wenye wanasema wasanii wa zamani kama wewe na wengine like kurudi kwa game ni ngumu, inakuwa ngumu sana kurudi kwa game like ku neutralize ukuwe sawa na wasanii wenye wametoka sahii. Na kuna wengi hadi wanasema like nyi wasanii wa zamani muache mziki, muache hao wageni waendelee na kazi, nyinyi mmechoka, muachane na mziki. Maybe kauli yako ni gani?
Sasa kwanza huyo ambaye asema sisi tuache mziki. Sisi hata tukafanya mziki, tusipofanya mziki, tuna affect vipi wale ambao wanaingia sasa hivi? Maana hata mimi ninafanya mziki siwezi nikam affect. Unaelewa? Nisipofanya mziki pia sioni kama nitam affect. Kwanza nisipofanya itam affect kwa sababu tuna Escobar mbona ameacha mziki, unaelewa? So ina maana kwamba kuna problem fulani fulani. Mimi kwa sababu pia bado yapanda ngazi, kuna atafikia ile level ambayo sisi tulifikia, alafu hapo hapo akifika kama hana ujanja fulani, unaelewa, atapata problems. So wao wanasema hivyo kulingana kwamba watu na sisi pengine tumeishiwa, unaelewa, ama wanaona sasa muziki umebadilika, umekuja hawa baba mdogo. Baba mdogo anaimba ni wazuri. Na mimi siwezi kukuficha sababu nishaikutana nao wengi sana. Na kile nikutana naye mimi naambia tu kweli, naambia bro, wewe uko sawa. Unaona kama nimekutana na KO, nishafanya kazi na KO. KO ni msanii mzuri sana, nikaja nikaonana na kina Happy C, nikaja nikaonana na Echo. So ni wasanii wazuri sana. Wao wenyewe pia wanasikia raha wakimiti kama na sisi, kwa sababu mtu akwambia, "Hey bro, mimi nakusikiza wewe, mimi bado hata sijaanza kuimba kabisa, na wewe nakusikiza wa hit." Unaelewa? So today mimi na hit nimekutana na wewe. Mazee, it's a big thing, nashukuru sana mazee, wewe ni kama icon mazee, natamani pia yani kama inawezekana tukafanya ngoma vile nini. Unaona? So utakuta mashabiki wa sana sana mashabiki wetu hapa wana hiyo problem kwamba hawa wasanii bwana hawawezani tena hawa. Unaelewa? Jambo lingine ni kwamba sisi wasanii kweli wa zamani, kama inakwamba hatupati msaada wa kujisaidia kama wasanii, unaelewa, basi tunasema sisi hatuwezi fanya kama wale. Lakini kama sote sisi tunapata kama hizo show za county tunalipwa vizuri, tusiangalie kwamba huyu msanii wa zamani ama huyu ni mpya. Mimi si msanii nilihit, unaelewa, tayari nimehit. Sasa haina maana tena nione nikitoa hit, nisha hit najulikana kila mahali. It's a matter of sasa mimi naangalia jinsi ya kulinda hii brand yangu itakuwa vipi, kwa sababu kama unavyoangalia pia ndugu zetu kutoka pengine Amerika, unaona kama mtu kama Jay-Z wamsikia akiimba imba sana, haimbi sana, unakuta ni ile mara moja moja anatoa vitu, unajua. So but yeye ameinvest heshima yake kwa pale pale, utamwona hata ameshuka kimaisha, unaelewa. So lazima tuelewe kwamba mziki unaenda unafika mahali wewe umekuwa sasa wewe ni gwiji wa mziki, so hauwezi kuperform sana, unaelewa. Sasa unaona kama ndugu zetu Tanzania juzi tayari Diamond amechukua Mr Blue. Blue si wa kitambo, maanake hata Diamond alimkuta Blue akiwa amehit.
Unaona, Blue ni star, Diamond bado yuko chini. Sasa hii Diamond ni star. Blue watu wanasema ah, Mr. Blue sasa ameshiwa, Mr. Blue sasa amefulia nini. Lakini sasa bado yupo yeye, yuko ana heshima yake. Unaelewa? Amemchukua juzi wakafanya collab nzuri. So that's suppose Hiyo ndio kitu ambacho tufikirie, lakini tukisema huyu aache, huyu afanye, haisaidii kitu.
Na ni hit song.
Unaambia mimi niache, saa mimi nitaacha, yeye itakuwa imemsaidia nini?
Unaona nyinyi wasanii wakongwe ni ngumu sana kukubalika sahii.
Hakuna. Ah, si ngumu kwa sababu gani? Mashabiki wako. Mimi naweza kuambia kitu kimoja. Mimi hata saizi na muda mwingi sana nilikuwa sijafanya muziki. Mimi kuna time kwanza nikaa kama mwaka mzima sijatoa nyimbo. Lakini kila ninapokwenda mashabiki, Escobar bwana, Escobar, Escobar ni huyu, huyu mazee nini nini. So ni kwamba niko katika masikio ya watu na mdomo wa watu, chelewa hata nipo. So it's a matter of mimi nifanye kazi nzuri then ni push. Unaelewa? Tatizo hapo ni kutoa kazi nzuri na kuisukuma kwa media. Upige hii media tour utoke hapa uende Nairobi ufanye media tour, ujitambulishe kwa watu, mimi nipo nini, watu wakuelewe. Na hiyo yote yatuna nini? Nataka uwe na fuba, uwe na hela kubeba beba hadi kistar star, usiende kule kiyenge yenge. Utachekwa. Basi kwa moja yule, ah basi amesha kweli. Lakini unaenda kule umeenda kistar. Umeenda kitu zima, mtu akucheke, eh kweli jamaa kweli ni star. Una michapo yako fresh, yani uko poa.
Yeah.
The difference ni kwamba wewe umekaa sana huko kwenye game, unaelewa? Lakini umekuja umejibrand vizuri, uko sawa. Watu wanakukubali, unaona? Wanapenda. Kwanza watu wanapenda mambo ya zamani, unakuta ah, mazee wewe nilikuwa nakusikiza. Mimi niko nimeshakutana watu mpaka sasa wana majob, watu kwa maofisini. Kwamba Escobar mimi nakusikiza mimi kwa niko nasoma. Sasa mimi niko ofisini hapa benki nafanya kazi. Ah wewe. So mtu pesa nyingine kwenda show za watu wa zamani akaangalie tu akina Escobar wapo nini. So tupo.
Nini yenye maybe inasumbua wasanii haswa wa Coast? Like ukiangalia like engagement yao iko chini sana kulingana like tukicompare sana na wasee wa Nairobi ama Tanzania, maybe nini yenye inasumbua wasanii wa hapa pwani?
Naweza sema hapa pwani bwana, siasa nyingi kwanza. Siasa nyingi, maneno ni mengi kuliko kazi. Unaelewa? Ndio nafaa, ndio na ndugu zetu kule wana maneno lakini pia wana kazi. Ukienda kama Tanzania utakuta watu wanaongea story nyingi lakini pia kazi zinatoka pale pale, kazi zinatoka zinasukuma, unaziona. Sasa hapa sisi kazi kidogo, tuna maneno mingi lakini kazi kidogo. So inafaa watu wawe na kazi nyingi.
Kidogo.
Alafu pia isitoshe, kando na kazi ya msanii, kuna ma DJ na mapromota. Zamani ilikuwa ngoma zetu sisi zinakula rotation moja kali sana. Yaani mimi nakwambia nilienda Nairobi nikapata mtu yuko na CD yangu. Anakaa tu neighbors hapo. Hanijui mimi nilikuwa niko na mambo ya promotion. So nikamsikia yeye kaka Saidi huko. Nikasema ngoma imefika mpaka huko. Jamaa anasikiza. Ni aje mambo naambia poa. Unaona?
Najui ni wewe.
Lakini kama hajui kama ni mimi nimeimba song.
Najua tu jina.
Mazee msanii bwana, ni mkali. Mimi nafikiri msanii wa Tanzania wa Bongo huyu. Unaona, so hajui hata yani mtu ni wapi. So kwamba tuna lack ile ma DJ nyakati hizo zamani walikuwa wana promote muziki sana. Alafu pia mapromota wa mashows, kwa sababu muziki unajua umebeba mambo mengi. Msanii anaweza kuwa na bidii akafanya kazi nyingi nzuri nini, lakini sasa kukawa sasa hakuna ile jinsi ya kuipromote ile muziki wake na pia kuna shows. Unaelewa, kuwe kuna organize ma shows sana. Siku hizi unajua hata kuna show nyingi huku. Zamani kulikuwa kuna shows nyingi, kuna ma corporates ama Safaricom ama unajua wanatembea tembea kutoka show hiyo, kuna club nyingi zinaweka ma shows.
Yeah.
So hiyo pia kidogo imelala showbiz. Sasa hii ni showbiz kidogo iko down.
Iko chini.
Sasa wasanii ni yule mwenye nguvu sasa ambaye ana nguvu kweli ndio aweze sasa kujitoa aka organize show maybe, ama kuna show imekuja na show ikija ataka msanii mmoja pengine mawili, wachukua wawili, wale wengine wanabaki.
Inabaki.
Unaona? So ni hivyo sasa, showbiz kidogo naona imedoro, na naona mimi pengine kuichangamsha maybe county pia ingilie, iorganize mashow na wasanii waweze kupata pesa ili waweze kufanya muziki zaidi.
Maybe tukimalizia tuambie challenges zenye unapitia sahii zenye pale kitambo ukianza hazikuwa, sahii like unaona ni ngumu sana like kimziki. Challenges zenye unapitia kimziki sahii zenye hazikuwa pale zamani ukianza.
Sasa challenges ambazo napitia saizi moja ni jinsi ya kupromote muziki wangu. Unaelewa, sababu mimi hata nilitoa ngoma kama nne tatu nyuma, lakini sijawahi kuzipea ile promo ya uhakika. Na watu wengi sana wananiambia, man, wewe uko poa lakini uko na poor promotion ya muziki wako. Unaelewa, sasa muziki wako haupromote. Sasa Sababu na ni kweli, na nikiangalia wenzangu wanafanya ile promo za uhakika, sababu mtu anafanya kama tour ya Mombasa, atoka Mombasa na Nairobi, ataka kama hata kama ni mwezi, anafanya promo TV na redio, TV na redio, na promo muziki wako, unaelewa. Alafu baada pale pia unatafuta kama ni msanii kule kule Nairobi ambaye si utakuwa umefanya promo, watu washakuona na kujua, sasa tafuta msanii wa Nairobi ambaye pia afanya vizuri, tukafanya kazi na mpe promote fresh. So mimi naona kitu ambacho chanisumbua sasa promotion ya muziki wangu. Zamani ninasema sijui kama nilifunzwa vibaya, maanake mimi tayari kutoka kwenye muziki ku hit, mimi hata sikutoa hata shilingi, muziki wangu tayari uli move, yani watu walichukua muziki waka promote, wakaanza ku mix kwenye ma CD nini, ma flash, wakachukua kwenye matatu, nikipita na ngoma zachezwa, unaona. So saizi nafaa mimi ni promote mwenyewe saizi kwa ma digital zote platform niweke mziki. Baada ya hapo unafaa ule mziki bado still nitafute ma DJ niwatumie kwa ma email wa mix kwa ma mix zao zitembee, unaelewa. Mimi mwenyewe pia niweze kutembea mpaka Nairobi, lakini kwa sasa siwezi.
Mbona?
Kwa sababu majukumu mengi. Alafu kama nilivyokuambia mwanzo sijapata usaidizi fulani, maanake kama kuna Nairobi nafaa niwe nimejipanga na hela fulani. Kila nikicheki mimi pesa yangu haitoshi, naona hii pesa sasa niache pesa fulani home, kwa sababu hata unapotoka nyumbani huwezi ukatoka tu kama mwizi. Nyumbani watu watapiga simu, vipi ulitoka lakini huko cha kitu itakuwaje? So ina kwamba unaacha pesa, kuona basi pesa kidogo na sasa pesa hata Nairobi sina siku mbili tatu tu haitatosha. Acha ngoje maybe next time, next time miaka inaenda. So mimi nasema promotion kidogo sana nipa mshike mshike.
Na tukimalizia, maybe ongee na mafans wako na pia waambie wa subscribe kwa channel zetu.
Ah, sasa channel yako wewe hujaniambia.
VEUSHLY TV.
Ha?
VEUSHLY TV, na useme pia platform zenye watu wanaweza kupata.
Ah, sawa. Oya, mambo vipi jamaa? Kama mnavyoona hapa Escobar Babake aka Luganji the last born. Kama vipi yani mashabiki, ningeomba sana mupromote muziki wetu katika social medias. Sasa muziki umeingia katika social platforms, ma digital platforms. So mimi katika Facebook utanitafuta kama Escobar Babake, alafu ukienda katika Instagram utaandika Escobar_official_ke, alafu hiyo hiyo ndio iko katika YouTube channel yangu pia. Alafu pia ukiingia Boomplay andika Escobar Babake uone ustream muziki yetu tupate angalau hela tuweze kujipromote sisi.
Msanii uko TikTok?
Ah, niko TikTok. Na sawa, niko TikTok mazee, Escobar Babake pia niko TikTok sana sana sana. Na sawa, asante unikumbushe.
VEUSHLY TV.
VEUSHLY TV pia na mwafollow ama vipi eh? Wanafanya mambo yao, wana promote wasanii katika kuhojiana hivi, alafu wakipromote kwenye mitandao watu wanatuona, wanatusikiza. So tuko pamoja.
Okay, so thank you so much for watching this video. Tumekuwa na Escobar Babake, msanii mwenye amehit sana mara mingi. So thank you so much for watching this video and let's meet next time. Bye.